Wizara tumejipanga kwamba kila inapotokea sikukuu basi tuwatembelee wazee wetu ambao wako kwenye vituo vyetu vya kulelea wazee, kuhakikisha kwamba na wao wanapata sadaka, na siku ya Idi basi wanafurahi pamoja kama dunia inavyofurahi kwa kula vizuri, kuvaa vizuri, kushereheka, basi na wao wasiwe wanyonge, na wao waweze kushereheka kama dunia inavyoshereheka. Hata Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania analisisitiza hili kwamba tuwaenzi wazee wetu, na kuwaenzi wazee ni kama hivi tunavyowafanyia. Kile ambacho kinachotokea katika dunia, ikiwa furaha, ikiwa shida, basi tuwe pamoja nao. Naamini kwamba wizara tumejipanga vizuri kuwalea watoto wazee wetu hawa, na tutaendelea kila mwaka na kila wakati na kila wanapohitaji mahitaji yao yoyote yale, basi tuko pamoja nao kuhakikisha kwamba wako salama, wana amani na hawana matatizo yoyote.
Kigamboni tumebahatika kuwa na kambi hii ambayo ni ziko kambi chache sana Tanzania nzima. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ningependa kuwaambia Watanzania wenzangu kwamba wanaolelewa katika kambi hii ni wazee, ni wazazi wetu ambao wametulea huko, na sisi sasa hivi ndo wakati wetu kuwalea, na ndio maana serikali ikachukua jukumu hilo kuhakikisha kwamba hawataabiki mitaani. Anayekuwa na sifa zinazostahili kuwepo hapa kwamba hana mtu yoyote ambaye anaweza kumwangalia kwa njia yoyote, basi serikali inamchukua na kuweza kumwangalia kupitia kambi zetu hizi. Kwa hiyo niwaombe wadau mbalimbali, jamani, hii pamoja na kwamba tunasaidia wazee wetu, lakini hii ni thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Una chochote, una nini, njoo kwenye hizi kambi, tembelea, wawezeshe. Na wenyewe wanafarijika pia kutuona hapa. Wamekosa zile familia ambazo walizizoea zamani. Familia za watoto, wajukuu na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo tunapokuja kuwatembelea, tunawapa faraja pia.
Kama ambavyo tunafahamu, jukumu la kuwalea wazee ni jukumu la wizara moja kwa moja, na kamishina amepewa jukumu la moja kwa moja la kuhakikisha makundi maalumu yanapata mahitaji yao ya msingi. Moja ya kundi maalumu ni wazee wasiojiweza. Tuna makao za wazee takriban 13 ambazo kwa sasa zinahudumiwa na wizara, na lengo kubwa la kuzipunguza makao hizi ni kuhakikisha huduma zinapatikana kwa wakati na huduma zinaboreshwa. Makao yetu hii imeboreshewa huduma, kuangalia nyumba za wazee zimefanyiwa ukarabati, lakini pia wanapata mahitaji yao yote ya msingi kupitia wizara na wadau mbalimbali, lakini pia wanatembelewa, wanapata msaada wa kisaikolojia, yani psychosocial care and support. Lakini pia maafisa ustawi na wahudumu wengine wote wa wizara walioko hapa wanatoa huduma kwa wazee hawa na kuhakikisha kwamba jamii inayowazunguka pia inawatembelea, kwani pia ni haki ya wazee kutembelewa na ndugu jamaa na marafiki. Kwa hiyo ujio wa naibu waziri leo hapa umewasaidia sana wazee kuwapatia msaada wa kisaikolojia, kwani nao wamejisikia ni sehemu ya jamii hii kuhakikisha kwamba wanatembelewa na kiongozi mkubwa wa serikali.
Serikali inatoa huduma muhimu: chakula, mavazi, malazi, huduma za afya, msaada wa kisaikolojia, lakini pia na wadau wamekuwa wakisapoti kwa kiasi kikubwa sana. Tunashukuru sana kwa ujio wa naibu waziri, amekuja kuwashika mkono wazee kwa ajili ya sikukuu ya Idi. Kwa niaba ya watumishi wa Nunge na wazee tunasema asanteni sana.
Msaada tuliopewa na serikali kwa kweli ni shukrani kubwa sana kwa serikali yetu hii au inatujali sisi wazee. Kwa hiyo tunashukuru